Na enjoy raha za dunia. Mimi napendwa, oh, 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 ananipenda da, da. Ananipenda, oh, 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 nami nampenda da. Oh, nampenda, oh, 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 ananipenda.
Asante sana mke wangu, sitokuangusha na kuahidi. Okay, nisubiri hapa hapa sawa?
Amenikamata, nimenasa kama ruba, akili sharata, misiwezi furukuta, yani na radha asali imepita, mikumuacha dunia mpaka kuisha. Oh, alif be te, tulianza haste haste, nao penzi limekolea.
Bibi, sasa hapo itakuwaje? Maana mjomba kashakasirika tena. Vipi kuhusu keki?
Unajifanya mtoto mdogo sana. Hujui hata kilichotokea hapa, si ndio? Punguza shuu bibi. Uache kujishaua. Waona muona mjomba wako hapa. Katoka kawajaza ko kichwani. Alafu unaanza mambo ya keki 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 ni. Alafu hivyo mlivyo hivyo. Naomba uinuke hapo, muingie ndani mkabadilishe nguo kabla mjomba wako hajarudi.
Basi sisi tule tu akija mwenyewe.
Sasa wewe endelea kuongea hivyo hivyo, akija hapa sina cha kukutetea.
Kuna nini huko? Kuna nini?
Kwani wewe vipi? Unashtuka shtuka nini? Ina maana umepanga kunivunjia vyombo vyote humu ndani, si ndio?
Mama Junior, shida nini? Mbona mfokea dada wa kazi usiku wote huu? Amekosea nini? Uwe Zawadi, umekumbwa na nini? Mbona umevunja glasi?
Mama, naomba nisikilize kwa makini. Unajua mama,
Usiku mwema.
Mama.
Ingilia kati, e Mungu e Baba e, mana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita.
Eh? Mujibu chochote? Kwa nini unavunja glasi ovyo ovyo?
Mimi naelewa kila kitu hapa kinachoendelea. Na ndio maana ubinti anashtuka shtuka. Wewe una mahusiano na huyu binti. Ndio maana akiniona anatetemeka hadi ananivunjia vyombo humu ndani. Sasa labda nikuulize kilichokuogopesha hapo kitu gani? Mimi nimekuwa mchawi labda na mapembe eti? Eh? Sasa nisikilize vizuri mume wangu. Nilijiandaa kwa ajili yako mume wangu. Lakini nahisi huyo ndo atakupa kile ulichokuwa unakihitaji. Na sio mimi.
Ah, Mama Junior.
Eh, niache!
Nani?
Eh, niache! Wapuzi wakubwa.
Maisha, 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 maisha.
Mke wangu, adabu gani ile umeonyesha mbele ya dada wa kazi? Maneno gani umeongea mbele yake?
Unatosha Kai. Unataka nikuoneshe adabu gani? Eh? Sio wewe na huyo Zawadi ndio mnanivunjia mimi heshima. Kai, wewe unatoka na dadangu wa kazi.
Oh na na na, maisha.
Mke wangu, hizo taarifa hazina ukweli wote ndani yake. Ni shutuma za uongo tu. Unasemaje mimi nitembee na Zawadi? Inawezekana vipi? Yule ni mdogo wangu.
Mdogo wako? Mdogo wako mnafunikana mashuka. Mdogo wako unaniambia nini wewe? Eh? Kama mdogo wako yeye akiniona mimi anaogopa. Ina maana nyie mna mahusiano ya siri na ndio maana mimi ananiogopa. Na nilikuahidi kwamba leo najiandaa kwa ajili yako. Lakini mfate Zawadi, yeye ndio mtu muhimu kwako, akakupe kile unachokitaka. Sio mimi tena.
Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo.
No, no, no. Haiwezekani. Mama Junior, please nakuomba. Fanya yote, sema kila kitu. Ila please, naomba usivunje ahadi yako ulionipa. Ulishaniahidi leo tutalala wote, utanipa haki yangu ya msingi. Sasa inakuja ghafla unagairi kila kitu. Please Mama Junior, usiniangushe kwenye hili. Nakuhitaji sana usiku wa leo.
Siwezi kuvunja ahadi yangu. Kama nilivyosema vile tangu mwanzo, sijisikii na sitofanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo mfate Zawadi, muendelee kufunikana mashuka ili mlizishane.
Doreen, naomba nisikilize. Please naomba usinigeuke. Hapo unaponiona mwili wangu umekufa ganzi. Na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuuponya ugonjwa wangu. Naomba unisaidie kwenye hili Doreen. Siwezi kusurvive.
Eh! Hebu usinitie mikosi bwana wewe.
Mama Junior, nakuomba usifanye hivyo please. Nakuomba.
Bwana, hebu toa utu wako mimi.
Mke wangu.
Bwana, koma wewe. Mke wako Zawadi.
Ili mradi tuwatimize malengo, kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha ya maisha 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 maisha, maisha. Hayo ndio maisha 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 maisha, hayo ndio maisha maisha, hayo ndio maisha maisha maisha.
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mimi, hata riski
Ina maana leo hii ndo adhabu yangu. Yaani nimeoa mke mzuri halali kabisa, lakini leo naishi kama mtu ambaye yupo single. Kwa nini napitia matatizo haya? Kwa nini niteseke kiasi hiki? Mama Junior, ni kweli unaweza kuchagua adhabu ya kumpa mtu usiyempenda, lakini adhabu hii ulionichagulia ni ngumu mno. Kwa kuwa nina uhitaji mkubwa sana, sina budi kuitumikia adhabu hii.
Kuna watu wanatamani kuwa single, Ili mradi tu watimize malengo. Maisha, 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 maisha.
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha familia.
Madalali wanapatikana wapi jamani? Mbona nishazurura sana? Yaani ukisikia leo naenda kulala msikitini ndo leo. Ah! Jamani, nimezurura. Nimezurura kweli mimi mtoto wa marehemu leo. Chumba napata wapi hichi? Nimezurura mpaka nanuka jua. Najisikia harufu ya mishikaki mwenyewe. Namna jua lilivyonipiga. Anyway, tutafanikiwa tu.
Mume wangu, mbona nafsi yangu imekuwa nzito sana juu ya kwenda mimi na wewe hospitali? Kwa nini tusigairishe?
Oh na na na, maisha.
Unamaanisha nini mke wangu?
Hivi kwa mfano, tumepima vipimo vyote, umeonekana wewe ndio una matatizo. Nini kinatokea?
Maisha.
Ala, hivi ndugu yangu, wewe haya maisha unavyoyaona yana usawa kweli? Kwa sababu mimi naona kabisa haya maisha ni yamepinda pinda, maisha yana kona kona, kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi kwenye kichwa changu. Tudili kwenye lipi kati ya haya mawili? Tunadili kwenye udalali au tunadili kwenye ujenzi? Hebu nipe wewe hapo.
Ndugu yangu, tudili kwenye udalali tu. Kwenye ujenzi bwana, da changamoto. Bemizego pandishe, hapana. Tudili kwenye udalali.
Halafu kweli unachokisema wewe kweli, basi hamna shida. Tutadili kwenye udalali. Hata hivyo udalali wenyewe unaona tumekaa toka asubuhi hapa. Hajapita mtu yote, kati anapita pita videmu vishawali. Tunavita alafu hela hatuna.
Fanye kipi?
Sasa hizo kina baba.
Karibu mzee.
We bwana wewe. Mshika adabu yako. Mzee nani hapa? Mimi sio mzee. Hizi kodi za ulisi tu. Mimi kijana mwenzenu sawa eh? Unanielewa baba? Ala. Sasa samanini ndugu zangu, kumlazi. Najua mna maongezi yenu lakini sijui mnazungumzia nini. Lakini nina shida bwana. Nimezurura sana huko. Lakini naona sasa niseme tu kweli munisaidie. Hivi naweza pata wapi dalali mzuri, mzuri kabisa akanitafutia chumba ambacho kikaa kina ubora ndani yake?
Ala babangu, yeye tu nikwambie kwamba hapo umepiga kwenye mshono. Yaani hapo ulipofika hapa ndo mahali pake. Sisi ndo madalali wa huu mtaa wote unaouona. Ila huyu sio sana, mimi ndo konta.
Huyu huyu mwenyewe namuona huyu. Wewe mbona pande la baba kia alijachangamka hili.
Sasa mimi ndo dalali wa huu mtaa wote ambao unajua kwamba yule pale anaondoka lini, yule pale anahama lini, yule pale anahamia lini. Na najua kwamba yule pale anadaiwa shilingi 30,000, yule pale 20,000.
Aha. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, lakini nilivyoona huu msuli nikasema huyu mwenyewe, kwa sababu unajua huu msuli inawezekana wewe umepata cha ulisi kile kidogodogo kitenesi kile danki danki no position kwa unatembea kinakugasi, si vya ulisi vipo bana.
Ah, Ala ndugu yangu, usichokijua kwamba hivyo vidogodogo hivyo sometimes ndo vinatupatia riziki, tuachane nayo. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo hapo sijajua bado unahitaji chumba aina gani.
Aha, sasa mimi chumba ninachotaka, dalali, naomba unisikilize kwa makini. Chumba ninachotaka bwana, kwanza kabisa, cha kwanza, jambo la umeme lisizidi 2000.
Maisha, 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 maisha.
Hebu tuache bwana, mi nafsi yangu imesita juu ya hilo.
Unajua mke wangu, ni bora sana ukweli unaoumiza kuliko uongo unaofariji. Hivi unadhani tutaishi gizani mpaka lini? Mimi nilipoamua kukubaliana na wewe kwamba twende hospitalini ni kwa sababu nahitaji suluhu. Nahitaji tutoke katika hili giza, tujue tatizo ni nini ili tuweze kupata mwafaka. Ukumbuke tumeshaweka na kwenye ratiba yetu ya kila siku.
Hiyo sio shida, tunaweza tukafuta tukaanza upya. Na kwa nini unang'ang'ania wakati mimi nafsi yangu nimekuambia imekataa? Au unataka tukapate matatizo, si ndio?
Moja kati ya vitu vinavyowafilisha watu wengi kwenye maisha ni kukatakata, kuahirisha jambo. Yaani unashikilia jambo, unaahirisha, unapanga jambo, unaacha. Sasa kwa nini tuahirishe hili? Lazima tuwe na msimamo uliothabiti katika maamuzi yetu. Lazima tusimamie jambo letu, ndipo hapo tutakapoweza kufanikiwa.
Sawa, nimekuelewa. Maana wewe ukianza kung'ang'ania kitu hapo naweza tukakesha. Yaani maneno yako hapo kama sijui kwenye msahafu hayabadiliki, ni vile vile. Kwa nini lakini?
Hiyo sio mimi tu. Mwanaume yeyote anayejitambua na kupenda maendeleo ya familia yake yuko kama mimi.
Nisamehe mwanangu. Mama amekuwa mbaya sana kwako. Mama amekuwa bora mama na sio mama bora. Nimeshindwa kukulea. Nadhani hata ukiwa mkubwa hutoweza kunisamehe kwa madhambi yangu haya makubwa. Katoto kazuri Mungu amenipa, lakini amekupa mama maskini. Amekupa mama ambaye hajiwezi hata kidogo. Nimekuwa ni mama mbaya sana kwenye maisha yako, si ndio mwanangu? Lakini bora nikuweke huku, kwa sababu nikikuweka huku watakuja watu watakuokota, watakulea kuliko hata ambavyo ningekulea mimi mama yako. Najua watapita wasamaria wema wenye uwezo angalau wakuja kukupata elimu ukikua, kuliko nikawa nikiendelea kuishi na wewe na kuona unateseka mwanangu. Yule mbaba anatunyanyasa, yule mwanaume anatunyanyasa sisi, bora ninyanyasike mimi mama yako. Najua hii dhambi nakukosea wewe pamoja na Mungu aliyekuleta, lakini sina namna. Naomba unisamehe mwanangu, naomba uniahidi kitu hiki kimoja. Niahidi kwamba utanitafuta ukikua. Najua Wasamaria wema watakuokota, watakulea, watakupa maisha mazuri. Niahidi kwamba mama nikikua nitakutafuta, hata ukifa nitakuja kuona hata kaburi lako.
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayo.
Lisizidi 2000. Lakini kingine cha pili ni kwenye swala la choo bwana. Yani kama nitapata choo fulani hivi cha kukaa itakuwa nzuri kuliko vile vyoo ambavyo ukiweka mzigo lazima ukae pembeni kwa sababu mzigo unakuwa unarudi juu. Sasa hapo tena anakuwa mazoezi haya. Umeona eh? Alafu hapo hapo chooni sisi wengine matumbo yetu mabovu. Kama kutakuwa kuna kiredio kwa ajili ya kuflash flash zile sound itakuwa mali. Matumbo mabovu bwana, tuna miluzi mingi. Sio vitu vya hivi. La mwisho Dalali zingatia. Pale mwenye nyumba asiwe na tabia. Mimi sipatani na moshi bwana. Kama mwenye nyumba anapenda kupikia pikia makuni makuni haya, mimi sitaki bwana. Umenielewa? Mimi sitaki. Hayo ndo mambo yangu matatu hayo.
Ala ndugu yangu, huyu tunampeleka bondeni kwa mzee Josefu. Sasa basi, umeongea yote ila sijajua unahitaji mastering, futuring au unataka cleansing.
Ele kwa mfua shati bwana dalali, changamkia dili. Changamkia dili.
Sasa tushaanza kukuogopa. Sasa sikia. Hapo hiyo limeisha, chumba umepata ndugu yangu. Wote asikilizia hapa. Mimi kienda kihangaika kwa 2300 huko.
Sasa umesikia dalali? Naomba tu namba, alafu tutawasiliana kwa sababu kuna mchakato pia naifuatilia mingine ili nisichelewe sana. Weka namba.
Ala vipi ndugu yangu, namba yako umeweka lini?
Hapana, sijaweka lini.
Weka dalali namba. Andika namba yako wewe.
Leo ikisha kataa imekataa, ila wewe tu mng'ang'anizi. Kwa nini tusifanye siku nyingine mume wangu?
Sikia nikwambie kitu. Mtu yeyote anayehitaji kuwa na maendeleo, sifa yake ya kwanza ni kuwa na msimamo katika maamuzi yake. Na sisi tayari tumeshaamua hili swala lazima tulifanye. Sasa wewe kama sijui una mambo yako, sijui amefanya nini, sijui amekwambia nini, na mimi mambo yangu yananiambia twende leo tena muda huu.
Sawa. Ila mume wangu umependeza sana.
Eti eh? Nimependeza vizuri eh?
Umependeza kama ile siku ya kwanza unakuja kunichukua nyumbani.
Ah. Yeah. Hilo tu ndio ulikuwa umebakiza kuniambia.
Kweli?
Yeah.
Unakumbuka nini kuhusu nguo? Wacha nikukumbushe. Utakuwa umesahau. Maana hukuandika hata kwenye diary yako ile.
Ah, yeah, ni sahihi.
Siku ya 7 ya mimi kutoka nje, niliona zawadi ya mume wangu ya kipekee kabisa, ambaye leo nimevaa kwa bashasha kukukumbusha mapenzi yetu yote.
I see, kweli umenikumbusha mbali sana.
Kweli.
Unatunza kumbukumbu wewe. Basi twende.
Aya, sawa.
Ninapenda, ananipenda, ananipenda, nami nampenda, oh, nampenda, ananipenda, ananipenda, nami nampenda.
Mwanangu, nakupenda lakini sina namna. Sina jinsi, inabidi tu nikuache. Mungu nisamehe. Mpe walezi wema mwanangu. Mimi sio mama bora. Mimi siwezi kuwa mama bora kwa mwanangu.
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote,